Mume wako wanajua, hata mke wako ukimdanganya wanajua. Watoto wakilamba sukari ho, unapowahadaa jirani wako wewe. Jastorina, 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 wanajua, Jastorina wanajua.
Kevin, leo usiende kuzurura. Baki hapa ufanye homework.
Hatukugeiwa homework.
Basi fanya revision. Mam, uko tayari nikupeleke kwa auntie?
Acha nikachukue bag yangu.
Sawa.
Na utuachie pesa ya kupika lunch.
Seriously, Lona. Eh? Why do we do shopping ya end month kama kila siku unaniitisha pesa ya chakula?
So tununue nyanya na vitunguu tuzifreeze mpaka end month. Bye mami.
Bye.
Have fun. Aya. Na unaenda wapi?
Kwa pato kuchukua buki fulani.
Sawa.
Sasa kaka mama, baba akisema mtoto asiende anahakikisha tu ameenda.
Wewe Jastorina. Wewe. Kuzubazuba tu ndio zako. Hauna kazi?
Nilikuwa napangusa surface.
Na nikuulize, sukari ni kukula unakula ama unagawia marafiki zako? Nipatie sukari. Kijiko. Shika hapa. 1 2 3 4 5 6. Sasa wacha tuone ukiuza sukari.
Just imagine. Mimi nakwambia, vile huyu mama anaendelea, ataanza hata kukuhesabia nyama. Ama umfanyia vile nilifanyia ule wangu vile alianza kunihesabia mayai.
Unadhani itafanya kazi?
Itafanya kazi, 100%.
Ngoja nitafikiria.
Na huyu mama, Huyu mama ni mbaya. Ndio maana hata kwanza alikosana na mama Eva. Ama wameanza kuongeleshana.
Siku hizi siwaonagi. Lakini unajua hata huyu mama Ifa sio mtu mzuri.
Sababu huyu mama Kevo wako, mwesambaji sukari ndio mzuri sana. Sukari.
Kwanza madha aliniambia asinione nikihangout na wewe tena.
Kwani kama umekosana pia sisi tumekosana?
Beats me.
Basi tuende kwa out ka hangout. Nini una tense? Manju Kenya mother alikushow?
Kwanza madhako ako home.
Zi, na leo narudi home late.
Na Buda?
Kama kawaida, late kabisa.
Twende basi.
Vijiko ngapi za shughuli?
Tatu.
Ndio maana wewe ni msweet hivyo. Tatu. Chapia mimi ni kitatu nikuwe msweetest.
Kevo, na ujua mama yako alisema tupime sukari.
Wewe njoo tena kama. We nini? Unataka tuanze kuhesabu vijiko za sukari?
Si ndio?
Nini na hizo aibu zako ndogo ndogo?
Hiyo ni kirusa unafaa kurusa mama yako. Yeye ndiye ameasha hapa amenihesabia vijiko vya sukari.
Mamangu hayuko hapa saa hii. So unyamazishie mdomo wako ya kuniaibisha hapa. Akirudi mwambie mimi ndo nimetumia sukari na naenda kuweka ingine na ingine na nikunywe.
Nusia sukari kuota.
Kwani kwa mama Kevo maisha imekuwa mbaya namna gani? Kakwata.
Huko tunapimia sukari kama dawa. Kwanza huyo mama fanya anajifanya anataka kuruhusu weight. Si achane na sukari kabisa.
Pole kwa masaibu yote.
Ah, ni sawa. Nishazoea.
Alafu mimi na wewe tutaenda kadeti lini tena ndio nilipishe ile last time?
Kusha sagu sikisha hizi braks za kushoga viazi. Mimi na wewe kuonana ni hapa kwa kibada. Nimeshoga viazi mingi sana juu yako.
This is life. Chilling out sato after.
I know, with no pressure, just me and you.
No, hapana. Wewe wachana hiyo tena.
Wa. Mother. Buda alinikataza stori za mademu. Wacha nijifiche alafu useme ulikam check in call sawa?
Nicole ni mtoi. And say thought umesema ameenda kwa auntie yenu.
Na Justo?
The house girl. Dada tajua tuna lie.
Ingia kwa room yangu jifiche chini ya kitanda.
I can't believe this.
That's very true. Of course, I completely understand. Naelewa kabisa.
What's the worst he could do akipata tumekaa tu vizuri pamoja?
Jastorina. Jastorina.
Siko sure unataka kufind out. Cheki, enda tu jifiche please.
Haya, sawa.
Sasa dad.
Mzuri. Una mgeni?
Ni Pato alikuwa amekaa kuchukua book yake. Leo umekaa mapema, kuna kitu umesahau?
I've had a long day. Hebu nitilie chai.
Habari ya baba Kefo?
Njema. Ntilie vijiko vitatu vya sukari. Eh? I'm drained. I need some sugar to give back some energy.
Aka kamama kanapima sukari ati juu yangu na ni yeye na familia yake wanamarisa. I hope hiyo plan ya Grado ya Kakwete itafanya kazi. Hizo wasimu za kupima sukari zitaisha.
Tulia, ni a few minutes tu alafu naishia.
What if he doesn't?
Ni mapema sana, hawezi kuwa amekuja kubangaiza.
Kashana, utafanya nini ndani ya kabati ya nguo?
Wewe ni udaku tu umekuja kutafuta. Surudi jikoni uanze kuhesabu sukari.
Hata wewe Kefo, unasajifisha kashana ndani ya kabati ya maguo.
We ni story unapenda ati kafati. Kwanza unafaa kunapanguza hii wardrobe inanuka tu vumbi.
Na nitashow madho pitishangi hapa duster.
Na ukimwambia, usahau kumwambia ni ka girlfriend kako ulikuwa umefisha ndani ya hii kabati mnaita wardrobe ndio mgundue ni shafu.
Mlenge. Acha nikacheki dada ametoka.
Oh.
Kairetu, si hata mtu jipenda kidogo. Yaani wewe, huoni ni madharau mtu kukutukania na maguo kama wewe ni nguo?
Toka hapa jipe shughuli.
Maguo!
Dad, urudi job?
Kwani unanifukuza kwa nyumba yangu?
Nilikuwa tu nashangaa.
Kevin, badala ya kushangaa na mambo yangu, chukua kitabu usome. Unaenda wapi?
Kusoma bedroom.
Hapana. Somea hapa. Huko bedroom siamini mambo utaenda kufanya. After all, unaenda kung'orota huku ukinidanganya unasoma.
Ndugu yangu, kikiumana mimi huyo gongoni. Wewe jaribu na kuanga na shida gani? Eh? Kashida katoka kakitokea, unataka tu kutoroka. Wataka mfanye nini? Nikae hapa niaibike kisha nifutwe kazi? Sasa utafuta kazi na nani? Si mimi mwenyewe. Hebu achana na hizi nguo zako, tuende naona mdomo kama ashafika. Na mtoto tunamchelewesha. Tunamchelewesha. Sisi tunangoja mchukue sasa tuende naye. Sio na maswali mengi kama polisi, twende. Leteni mawazo hapa.
Before I used to get that. Now I get nothing.
You see why you need to go online, browse, talk to people, make friends, you know? I believe that will be a
Na umekujaje mapema leo?
Unajua hivi ndio wanawake wanafukuza mabwana nyumbani. Nikija mapema mnalalamika, nikija kuchelewa vivyo hivyo.
Ni kukuuliza tu. Usi overreact.
Hizi mboga ni za kienyeji, utengeneze vizuri.
Sawa mama Kefo.
Hebu nipatie kikombe. 2, 3, 5, 8. Nani na nani hawajakunywa chai?
Tunakunywa si wote.
I could have sworn zilikuwa vijiko 6.
Jastorina. Jastorina.
Wewe unaniangalia hivyo? Ukijaribu kushow madha utaona.
Mi hata sina haja ya kuambia mama yako. Mi mwenye nahurumia ni huyo msichana umefisha huko. Yaani unasararua hiyo ugali yote hata huwezi mkumbuka.
Yeye ulimkumbuka?
Kwa nini mgeni wangu? Haya.
Unajua mamangu ataniua.
Akiza, karibu kuna kudozi.
I swear me and you are never hanging out again.
Pole, acha niharakishe walale basi.
In Colorado, so there's. Oh,
Excuse me?
Unbelievable. I gotta call you back. Sorry.
Si leo tukalale mapema?
Ah, mi silali mapema. Hii nywele nimetengeneza leo. I just want to sleep for a few hours ndio isiharibike.
Haya basi Mama Salon. Good night.
Step out of the vehicle, Mr. Patterson. Okay, come on out of the vehicle.
Mom, uende to bed.
Ah, mi sijakuzoea kuona movie zako. Mi nasoma magazine.
Unajua kwa bio tulifunzwa the importance of sleeping. Alafu unajua inafanyanga skin yako inakaa poa. Alafu unakuwa in a good mood.
Ah, mi mood zangu ziko sawa, naangalia skin yangu siko poa.
Oh, pia wale wasee hulalanga for long hawakwangi na heart disease.
But mi sina problem na heart yangu iko sawa.
Hata karibu nisahau. Wale wasee wanalalanga for long kabisa au losing weight naturally.
In that case, good night.
Good night.
Dozi. Eva. Eva. Amka uishie.
Me and you never again.
Kevin, unafanya nini hapo mlangoni?
Dad maze, hiyo joto bana. Ilibidi tuka fresh air.
Na ukufikiria kufungua dirisha badala ya mlango? Unaalika wezi eh?
Ah, zi. Hata niko naenda hata kulala.
Hebu panda, pita. Shut up.
Ni nani? Ni nani?
Ni Mama Eva.
Mama Eva?
Ni nini? Ingia.
Mama Eva, tukusaidie vipi?
Yaani, Julius nilikuwa nataka kuchukua house girl wako, uko unanitumania kijana wako kuja nitongoze msichana wangu.
What are you talking about?
Wacha kujifanya hapa. Uliza Kevo msichana wangu amekuwa wapi? Amekuja nyumbani saa hizi.
Kevin has been here with us. Hajaenda nje.
Kevin! Kevin! Kevin. Mlikuwa na Eva leo jioni?
Jastorina, Kevin alikuwa na msichana.
Jastorina, hebu sema ukweli. Usimwogope huyu Kevin. Hakuna pahali atakupeleka.